Shalom shalom, nakukaribisha tena kwenye kipindi kifupi kitakacho kubadilisha, kitakacho kujenga, kitakacho kuinua. Nilikukaribisha na kukuandaa kwamba unawaza nini kuhusu kubadilika, na niko na somo linalohusu mabadiliko, na ninatamani ujue kwamba huwezi kubadilika kama kwa ajali. Mabadiliko yanatokana na maandalizi. Lazima ujipange, ni lazima utengeneze mfumo, ni lazima uandae, lazima ufanye vitu ambavyo vitaleta mabadiliko. Kikwazo kikubwa cha watu kutokubadilika ni nini? Kikwazo kikubwa sana cha watu kutokubadilika ni uoga. Na chanzo cha uoga ni nini? Ni upungufu wa maarifa. Kuna watu walikuwa wanauliza, fanyaje ili nisiwe muoga niweze kufanya vitu? Jaha, timilika maarifa katika lile jambo ambalo unataka kulifanya. Fanya uchunguzi wa kukutosha, tafiti mifano mbalimbali ya kutosha, alafu muamini Mungu, muombe Mungu. Ukishakuwa na maarifa, hebu nenda magotini pia, mwambie Mungu, naenda kufanya na naomba unisaidie. Wakati wowote ule utakapomshirikisha Mungu jambo, kuna mawili hapo. Kama Mungu anaona lile jambo utakwama, atakupa ufahamu, signal. Lakini kama Mungu anaona utaenda kufanikiwa na anaona ndilo jambo unalopaswa ulifanye, atafungua mlango mbele yako, utakuwa na mwanzo. Na ni vizuri ukajua ya kwamba utaweza kutimilika katika wazo mpaka utakapoanza kulifanya. Kwa wakati unapokuwa umeelewa wazo kwa 70% ni kiashiria kamili kwamba unapaswa ulifanye. Ukitaka kukamilika katika kulielewa haitawezekana, kwa sababu mambo mengine yanaonekana wakati mtu amefanya ndio yanatimilika kuonekana. Hata Mungu alifanya mambo akaona kwamba ni mema. Biblia inasema kabisa kwamba aliposema iwe nuru ikawa nuru, akaona kuwa nuru ni njema. Maana yake ni nini? Kuna vitu tunaona wakati tunakuwa tumefanya, tunaelewa zaidi wakati ambapo tumeanza kukifanya. Kwa usisubiri kupata uelewa kamili na ujasiri kamili wakati haujaanza kufanya, haitawezekana. Kwa kama una kitu unakiona nitakufanya, unasikia ndani yako msukumo, unasikia wazo, unasikia nguvu, una maarifa na kukereketa, hebu fanya haraka, anza kufanya. Anza kufanya, kwa sababu mbele ya safari utazidi kuvumbua, utazidi kuelewa, utazidi kugundua, utazidi kujua kwamba okay, hii inawezekana tena nikafanya kwa namna hii, hii inawezekana nikapanua hivi. Utazidi kuona, utazidi kujiamini pia. Huwezi kujiamini kabla hujaanza kufanya. Anza kufanya. Linapotokea hatua ya kwanza, kuna imani inakuwa ndani yako kwamba okay, nimefanikiwa hatua hii ya kwanza, kumbe ninaweza. Maana yake pale kuna kitu zaidi kitainuka ndani cha kuweza kufanya kitu chenye nguvu nyingine, hata ubunifu mwingine na maarifa mengine. Utakapoweza step ya pili, vile vile utaona jinsi ambavyo okay, nimefanikiwa tena kufanya kwenye hatua hii, ninaweza. Ina maana pia ukishasema ninaweza, au ukajisikia tu kwamba unaweza kwa sababu ya hizo hatua mbili ulizofanya, kwa ubora zaidi utajikuta una uwezo wa kufanya zaidi kwenye hatua ya tatu, na utafanya kitu kingine zaidi kizuri sana, na hivyo hivyo utafanya kizuri zaidi. Hata Yesu, hata Mungu alifanya mambo kwa ngazi, na alifanya mambo tofauti tofauti kila siku. Alifanya mambo tofauti tofauti kila siku. Siku ya kwanza Mungu alifanya kitu tofauti na siku ya pili, na siku ya tatu vile vile, na siku ya nne vile vile. Na ukipima vizuri utajaribu kuona kwamba kila siku alifanya zaidi ya jana. Kila siku aliongeza uwezo, aliongeza ubunifu, aliongeza maarifa, alifanya. Kwa Mungu mwenyewe alianza kidogo kidogo. Kwa hata wewe anza kidogo kidogo. Na pia pendezwa na kubadilika, kwa sababu hata Mungu alikuwa anafanya kila siku jambo jipya, na wewe penda kufanya jambo jipya kila wakati. Wakati unapoona huna badiliko, huna jambo jipya unalolifanya, tayari kuna tatizo hapo linataka kukufuata, kwa sababu unapoanza kustaki mahali pamoja ni rahisi zaidi kurudi nyuma, ni rahisi zaidi kuanza kudidimia na kuanza kupoteza ambavyo ulikuwa umeshavishika. Ni rahisi zaidi. Lakini unapokuwa kwenye motion, unapoendelea kufanya, ni ngumu sana mtu aliye kwenye motion kusimamishwa, lakini ni rahisi sana mtu aliyesimama kuangushwa. Shika hayo. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba mabadiliko ni ya muhimu, ni ya lazima, na Mungu mwenyewe ni mfano wetu katika haya mabadiliko tunayozungumza. Na ninaomba nikusomee maandiko kuonesha Mungu alifanya nini. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tutasoma tu kuanzia mstari wa kwanza, nitaruka baadhi ya vipengele kwa sababu ninatamani tu kwenda na wakati. Hapo mwanzo Mungu aliziumba Mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ni vizuri pia na wewe ukawa una nafasi za kutulia na kutafakari. Wakati Mungu alitulia hapa, alikuwa anaruhusu yaje maarifa. Kwa hata na wewe wakati mwingine jifunze kutafakari. Kutafakari kunaleta maarifa. Kutulia kunaleta maarifa. Ndani ya mtu kuna vipawa vimewekwa. Vile vipawa ukiviachilia utulivu vinakupa ubunifu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Unaona, alipoiona nuru ndipo aliona na kusema kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Anaona wakati anakwisha anza kufanya na kufurahia, na anaongezeka ndani yake shauku na ubunifu unakuja zaidi wa kufanya kingine kizuri. Mungu akasema nchi na itoe majani, mti utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mti utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Naruka kwenda 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Zaeni mkaongezeke. Mungu anataka tuongezeke. Na kuzaa si kuzaa tu watoto. Hapana, akili zetu zimepewa uwezo wa kuzalisha vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo usije ukaweka wazo lako kwenye kuzaa watoto peke yake. Hapana, zaeni mkaongezeke. Mmepewa akili za kuzaa vitu, mmepewa miili ya kuzaa vitu. Kwa hiyo ni lazima mzae kwa akili, lazima mzae kwa miili. Ni vizuri sana ukajua kwamba Mungu anataka tuongezeke. Kwa hiyo wakati wote jifunze kuongezeka. Huku kuongezeka kunatokana na wewe kuhakikisha kila wakati unapata mbinu mpya, maarifa. Niliongea kwa habari ya mabadiliko, nikakwambia mabadiliko yanatokana na vitu viwili vikuu, maarifa na nguvu. Sasa wakati utakapoongezeka maarifa, ndipo utakapoongezeka matokeo ya mambo unayoyafanya. Huwezi kufanya mambo zaidi ya akili ulionayo, maarifa ulionayo. Kwa kama utataka kufanya mengine, inabidi ukae chini utafakari, akili yako ilete ubunifu zaidi. Haukae chini usome vitabu uone maarifa zaidi. Haukae chini umwombe Mungu akupe maarifa zaidi. Au ukae chini upitie mitandao, usikilize watu wanaozungumza, upate kitu kingine cha kufanya. Mara nyingi sana wakati tunazosikiliza wengine, huwa tunasikiaga ubunifu zaidi ndani yetu. Hata unaponisikiliza wewe mwenyewe, kuna kitu zaidi kinaongezeka kuliko vile ninavyosema hapa. Ni vizuri ukasikiliza wengine, ni vizuri ukajifunza, ni vizuri ukasoma vitabu. Maarifa ndio yanakufanya ubadilike, uongezeke. Mtu ambaye hajaongezeka kimaarifa, usimtegemee aongezeke katika jambo lingine lolote. Kwa wakati tunaona hapa Mungu anahimiza, anakuja kufunga hapa kwenye mstari wa 31 kusema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Hapa alipomuumba mtu akatawali kila kitu. Unaweza kuona kwamba kila siku Mungu alikuwa anafanya kitu bora. Ukisoma kwa uchunguzi mzuri, utaona Mungu alizidisha ubora kila alipokuwa anaumba na kuendelea kufanya, na mwisho akaumba mtu ambaye ana uwezo kutawala vitu vyote. Maana yake alifanya kitu bora zaidi alivyofanya siku zile zilizopita. Kwa wakati unafanya, kuna hali inakuja ya uboreshaji wa zaidi. Kwa anza kufanya ili upate ubora wa zaidi, maana utakapofanya kuna namna utaona kitu cha ubora zaidi. Kwa anza kufanya, achana na uoga. Amua kubadilika kuanzia sasa. Inuka, chukua hatua. Mungu ni chanzo Cha maarifa. Usisahau unapokuambia habari ya maarifa, namba moja ambaye ni chanzo cha maarifa ni Mungu. Ndio maana hata yeye tumeona alifanya vitu tofauti tofauti, maana yake alifanya kwa maarifa. Ndio maana alifanya vitu tofauti. Kama asingekuwa wa maarifa, asingefanya vitu tofauti. Soma kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza, nitasoma tu mstari, Samuel wa kwanza mlango wa pili, mstari wa pili na watatu. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Bwana ni Mungu wa maarifa. Ninapokuambia habari ya kuongezeka katika maarifa ili uweze kufanya mabadiliko, ninakwambia jambo la msingi, lakini pia ninakwambia jambo ambalo ndilo litakalo sababisha wewe kubadilika. Mtu mwenye maarifa bwana huwa anakereketwa. Unapoona ufanye kitu, si kwa sababu hutaki kufanya, ni kwa sababu hujui ufanye nini, ni kwa sababu una maarifa. Kwa kifupi, maana yake nini? Kutulia kwako haimaanishi ya kwamba umetaka ukae hivyo. Hauna kitu kinakukereketa, hauna maarifa. Tatizo sio pesa, tatizo si shetani, tatizo sio chochote. Maarifa ndiyo tatizo. Tafuta maarifa, na Mungu mwenyewe ni Bwana wa maarifa. Nenda mbele za Mungu, sikiliza, mwambie Bwana, sema na mimi, fungua moyo wangu, tia maarifa, nifanye nini hapa katika kazi hii ulionipa, katika kipawa hichi ulichonipa, katika huduma hii na karama hii ulionipa, nifanye nini kwa ajili ya ubora zaidi? Kwa sababu hata wewe Mungu ulifanya kila siku kitu kipya. Mungu anayapenda mabadiliko, ndio maana hakufanya vitu vinavyofanana mpaka siku ya saba inakamilika, anaamua kupumzika. Alikuwa anafanya vitu vipya. Kwa kuwa na wivu kama wa Mungu, kuwa na maarifa kama ya Mungu. Na Mungu ni chanzo cha maarifa, na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mche Mungu, lakini pia muombe Mungu maarifa, maana yeye ni source, ni chanzo, hatayamimina kwako, lakini vile vile ameshayamimina kwa wengine. Kwa hiyo soma vitabu vya wengine, sikiliza wanaofundisha, tulia, acha roho yako itulie kwenye kitu cha msingi ambacho unakiona, halafu pendezwa na kuvumilia kwenye kupata maarifa. Usipende sana kukimbia kimbia, hakikisha hofu zinakukisha, hakikisha uoga unaisha ndani yako. Maana yake unaposikiliza unafukuza hofu, unaposikiliza unaondoa ile hali ya kusitasita. Unapojengwa, unaposikiliza, unaposoma vitabu, unapojifunza chochote, unafukuza uoga ndani yako, unafukuza ujinga ndani yako. Kwa hiyo penda kutulia, ujinga uondoke, ufukuze hofu, uoga, alafu upate kukereketwa na vitu. Kwa wakati wote jifunze kutulia. Unapoona vitu vyenye maarifa, jifunze kutulia. Usipende hata kwenye mitandao kuangalia picha. Achana picha. Picha haina kitu. Nenda kwenye maandishi. Tulia kwenye maandishi. Unaumia ubongo sawa, umia kwa sababu ubongo ndio unaozaa maisha. Unachoka kichwa, wengine wanakuwa wavivu na hii inachosha, story ni ndefu. Hapana, tulia. Kilicho cha msingi pale ni yale maneno. Picha haina chochote kwa habari yako. Tulia, jifunze, pata maarifa, kwa sababu Mungu pia ameachilia maarifa kwa watu wengine. Kwa hiyo chukua hayo. Chukua kwa Mungu, lakini yachukue kwa watu walikoyaweka. Pata maarifa. Ni vizuri sana ukajua kwamba maarifa ni ya msingi, na maarifa ni ya muhimu kwako, na maarifa ndio utafanya wewe ubadilike. Na Bwana ni chanzo cha maarifa, na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na wala shetani si kikwazo chetu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, Biblia inasema, usisahau hilo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ni vizuri sana ukakumbuka lile neno kwenye kipindi kilichopita nilichosema. Kitabu kile cha Isaya 5:13 anasema watu hao wamefanywa mateka kwa kukosa maarifa. Sasa watu wengine wanakuwa mateka kwa nini? Hawabadilishi chochote, hana jipya analozaa. Kwa nini? Ni mateka. Hata mtu yuko kwenye huduma muda mrefu, hakuna jipya linalozaliwa. Mtu yupo kwenye kazi yake anayofanya muda mrefu, hakuna jipya analoliongeza. Nini shida? Mtu huyu ni mateka. Kwa nini? Hana maarifa. Ni vizuri sana ukajua kwamba maarifa yatakufanya ubadilike, na Mungu akiwa chanzo chako cha maarifa utabadilika kwa haraka sana. Lakini pia wakati unajifunza kwa wengine, utapata mifano ya zaidi na ujasiri wa zaidi. Kwa hiyo jifunze, penda maarifa, lakini pia tafuta nguvu. Kwa habari ya nguvu nitakuja kusema na wewe, lakini naomba ili la maarifa ulichukue kwa kumaanisha, anza kulifanyia kazi. Naomba nikwambie, nionyeshe mtu ambaye ni mwoga, nikuoneshe mtu ambaye ana maarifa. Maarifa. Mtu yote anayemwona mwoga, tatizo ni ufahamu, tatizo ni mchache katika kujua hilo, ndio maana anaogopa.
Hakikisha unatulia mpaka hofu inakuisha, unajifunza jambo. Kaa karibu na watu wanaofanya kile wanachopenda. Kaa karibu na wao, kaa karibu na maarifa yale, yavute kwako yale ambayo yanahusiana na vile unavyopenda kufanya. Kwa achana na excuse, achana na kuahirisha. Kuanzia leo fukuza hofu kwa kujaza maarifa ndani yako na anza kufanya kidogo kidogo, maana hata Mungu alianza kufanya na kuboresha kila siku alichokuwa anafanya, na hata hivyo tunaona alifanya hivyo na vitu vya Mungu vimekuwa bora. Lakini hata baada ya kutufanyia agano la kwanza, Mungu alivyoleta agano la kwanza, alikuja akaboresha zaidi, akaleta agano la pili, agano la upendo, akaacha la sheria. Maana upendo unaleta uhuru zaidi, una connect zaidi, unaleta kufanya mambo vizuri zaidi na unatoa uwanja zaidi. Na Mungu akaona mambo yanafinywa kwa sababu sheria zimekuwa nyingi. Alipoleta upendo, maana yake aliboresha. Kwa hata wewe kubaliana kuanza, utaboresha. Achana na uoga, jifunze, penda maarifa. Adui wakuu watatu nitaomba nikwambie, adui wetu wa kutokubadilika na wa kufanya tuwe vile vile ni uoga, anayezaliwa na ujinga au kukosa maarifa. Ujinga si tusi, kuwa mchache wa maarifa. Lakini adui mwingine ni visingizio. Epuka kusingizia fulani ndiye amesababisha, fulani ndiye amesababisha. Hapana, achana na visingizio. Mtu imara na hodari huwa anajipiga mwenyewe, anajihukumu mwenyewe, anajiwajibisha mwenyewe, asemagi ni fulani. Hata kama ni fulani amesababisha, unatafuta na wewe uliruhusu mlango huo kwa namna gani. Kwa hiyo penda kujiona wewe ndio umekosea ili ubadilike kwa haraka. Unaposingizia wengine ndio umesababisha, hichi ndio umesababisha, visingizio hivi vimefanya hatubadiliki. Usimweke mtu kwenye kosa, jiweke wewe ili ubadilike. Ni vizuri sana ukajua visingizio vimetuchelewesha. Kwa hiyo uoga, visingizio na kutokuwa mwaminifu. Uoga, visingizio na kutokuwa mwaminifu. Uoga unazaliwa na ujinga, na visingizio vinatokana na kujipa tu haki na heshima ambayo haitakusaidia chochote. Beba makosa, achana na heshima ili uboreke zaidi. Kwa epuka kuwa mwoga, epuka visingizio, kuwa mwaminifu. Wengine uoga ukishaondoka na ujinga ukishaondoka, wanasahau kuwa waaminifu. Kuwa mwaminifu. Na dawa kuwa mwaminifu, penda kumcha Bwana, utakuwa mwaminifu. Haya mambo yatakusaidia. Epuka visingizio, epuka uoga. Kwa mabadiliko yanatokana na nini? Na maarifa. Ukweli ni kwamba unaenda kubadilika unapoenda kukubaliana na haya niliyozungumza, na Mungu akakusaidie na Mungu akakuwezeshe ili uweze kwenda kuwa mtu mwingine kila siku, ufanye jambo jipya. Mabadiliko huanzia pale uoga unapoishia, na uoga huishia pale ufahamu unapofunguliwa, na ufahamu hufunguliwa pale maarifa yanapopatikana. Kwa hiyo ili ulete mabadiliko, fukuza uoga, uachana na uoga, jaza fahamu zako, maarifa uzifungue, uanze kuona vitu vya kufanya. Mabadiliko huanzia pale uoga unapoishia, na uoga huishia pale ufahamu unapofunguliwa, na ufahamu hufunguliwa pale maarifa yanapopatikana. Mungu akubariki, Mungu akupe kubadilika, na kuanzia sasa anza kufanya, nafanya kwa viwango vingine. Epuka visingizio, jaza maarifa, fukuza uoga. Utakuwa mtu wa tofauti kila siku kwenye huduma yako, kwenye kazi zako, kwenye kila kitu unachofanya kwa maisha yako, na watu watatafuta huyu anayebadilisha mambo kila siku. Watu utaona kadri unavyokuwa mtu wa kubadilisha mambo. Kwa hiyo Mungu akubariki na akutangulie, akupe neema, akusaidie. Nazidi kuomba kwa ajili yako ubadilike. Mungu awe na wewe, Roho Mtakatifu akusaidie, na hata kama ni dhambi, dawa ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Hilo nitalisema siku nyingine, lakini kwa mambo ya kawaida haya mengine, ninaomba ubadilike na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amen.